Mheshimiwa Samia oye! Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Katibu, viongozi wangu wa UWT wilaya ya Ilala, lakini nitambue uwepo wa waheshimiwa sana makatibu na wenye viti kutoka kwenye kata 36 za wilaya yetu ya Ilala. Habarini za asubuhi. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Niseme tu kwamba nimefurahi sana kuwaona tena ndugu zangu. Utandawazi tuseme simu zimeturahisishia, kwa hiyo mara nyingi tunawasiliana kwa simu. Mtu atakupigia simu mnaongea, lakini ile kuonana hivi kamepita kamuda kidogo, tunakuwa tunaonana huko kwenye shughuli shughuli. Kwa hiyo niseme kwamba ninamshukuru Mungu kwa kuwa hapa siku ya leo na nimefurahi kuwaona, na poleni kwa yote ambayo amekuwa akiendelea. Tumepata misiba mbalimbali kwenye makata yetu, lakini niseme tu kwamba ni safari ya wote. Kikubwa tu ni kwamba wenzetu wanakuwa wametangulia, lakini pia tuendelee kuwaombea. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya uzima na uhai wa kila mmoja wetu ambaye ameweza kufika mahali hapa, lakini pia niendelee kuwapongeza sana kwa kazi nzuri ambazo mnazifanya kwa Chama cha Mapinduzi, lakini pia kwa maendeleo ya taifa letu. Mungu awabariki sana sana sana. Kama tunavyofahamu kwamba UWT ndio nguzo ya Chama cha Mapinduzi. UWT ama wanawake ndio ambao wanakuwa bega kwa bega na Chama cha Mapinduzi. Iwe jua iwe mvua, wanawake wako na Chama cha Mapinduzi. Nakumbuka uchaguzi wa mwaka 2020 mvua zilikuwa nyingi sana. Tulikuwa tunalowana, tunaenda kwenye makata, kwenye jimbo, tunazunguka huku tunanyeshewa na mvua kubwa. Kwa hiyo niseme kwamba hongereni kwa mapenzi ya chama, kwa mapenzi ambayo mko nayo kwa Chama cha Mapinduzi. Nilete salamu nyingi kutoka kwa Mheshimiwa mwenyekiti wetu Samia Suluhu Hassan, mama yetu mpendwa, anawapenda sana wilaya ya Ilala na anawashukuru sana kwa jinsi ambavyo mmeendelea kumsemea na jinsi ambavyo mmeendelea kumuonyesha mapenzi ya dhati na kutambua yale mema ambayo amekuwa akiyafanya kwa taifa letu. Kwa hiyo anasema anawashukuru na anawapenda sana. Mengi yamefanyika kitaifa, lakini pia kimkoa. Uzuri ni kwamba kila mmoja wetu anayaona kwa macho, anayashuhudia. Kwa hiyo ni ngumu kusema kwamba uendelee kuyazungumza kila mara, lakini tunapaswa kuendelea kuyazungumza kwa sababu kuna wenzetu wanajifanya kama ni viziwi, lakini pia wanajifanya hawaoni yanayotendeka. Kwa hiyo tunaendelea kuyazungumza na hatutakaa kimya kuendelea kuyazungumza yale mazuri ambayo yanafanywa na serikali yetu. Ndani ya wilaya yetu ya Ilala yako mambo mengi yamefanyika kwenye kila jimbo, kwenye kata. Lakini pia niendelee kuwatia moyo wilaya ya Ilala, na hasa ukianzia jimbo la Segerea na Ukonga, miundombinu haiko vizuri sana. Miundombinu ya barabara haiko vizuri. Lakini serikali yetu, Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan hajanyamaza kwamba oh, labda miundombinu imeharibika basi ndio iwe basi. Mama ni mpambanaji. Amepambana, amepambana mpaka kuna mradi wa DMDP. Kwa DMDP ipo inakuja, iko jikoni kabisa, yani imeshatokota. Sio ndio inaandaliwa, kama ni chakula kinakaribia kupakuliwa ama kiko kwenye hatua ya kupakuliwa bado kuliwa. Labda niseme hivyo kwamba DMDP imeshaiva. Imeshaiva kama chakula kiko mezani kinasubiri watu waanze kula. Kwa hiyo tunapotoka hapa tukiwa kama viongozi, maana tunazunguka huko tunakutana na hizi changamoto ama kero za miundombinu, tuendelee kuwaambia watu kwamba DMDP inakuja na ndio itakuwa suluhisho na mwarobaini kwa jiji letu la Dar es Salaam na hasa wilaya yetu ya Ilala. Mambo mengi ambayo yamefanyika, tunaona hospitali, tunaona vituo vya afya, lakini ile kero ya madarasa, kila inapoanza mwaka lazima mzazi achangie darasa, hiyo imeondoka. Si tumeona ndugu zangu? Kwa hiyo ni mambo haya ambayo ambao wanajifanya hawaoni lazima tuendelee kuwagusisha, maana mtu kama haoni basi hata aguse, sio tu kwamba haoni, lakini basi hata aguse aweze kutambua kwamba ni nini kinafanyika. Lakini pia sambamba na hilo, kwa kina mama Mama ameendelea kututua ndoo kichwani, lakini ameendelea kuhakikisha kwamba kunakuwa na vituo vya afya. Nilikuwa Pugu wiki iliyopita, nilikuwa nimeenda pale kushuhudia utekelezaji wa ilani pale Pugu. Inajengwa hospitali ambayo ina hadhi ya hospitali ya rufaa. Sasa hebu fikiria Pugu, nani angefikiria kwamba ijengwe Pugu hospitali kubwa ambayo sasa haitakuwa na manufaa kwa ajili ya watu wa Pugu peke yake, lakini pia na wengine ambao wanazunguka kata ile ya Pugu. Kwa hiyo mama anafanya mambo mengi, na hii ni kuhakikisha kwamba kama anafanya maendeleo, lakini kama Mtanzania atakufa na magonjwa, Mtanzania atakuwa anaishi kwenye hali ya tabu ya kiafya, inakuwaje? Kwa hiyo mama anaendelea kuhakikisha kwamba ana balance kila eneo. Hiyo ni mengi sana, lakini pia kwa swala la mikopo, najua mnasumbuliwa kwenye makata, na tuliahidi kama Chama cha Mapinduzi kwamba watu wetu watapata mikopo. Hilo liko pia limekwisha kuwa tayari, ni kiasi cha kupakuliwa na kuliwa. Kama ambavyo tuliona Mheshimiwa Rais alikuwa ameelekeza kwamba mwezi wa 7 mikopo ianze kutolewa, na huu ni mwezi wa 8, lakini hatua ziko zile hatua za mwishoni. Kama ambavyo tunajua kwamba ilihama kutoka kwenye manispaa ama kwenye halmashauri na kupelekwa benki. Kwa hiyo zile taratibu za kibenki na mambo mengine ambayo yanatakiwa yanaendelea kuandaliwa. Kwa hiyo tunapotoka hapa tuendelee kuyasemea kwamba hakuna kilichosimama wala hakuna kilicholala. Kila kitu kiko kwenye pipeline kinaendelea. Lakini pia sambamba na hilo, mama zangu, mimi natokana na watu wenye ulemavu. Mlinichagua kwa tiketi hiyo, si ndio? Kwa hiyo lazima ninaposimama nizungumzie masuala ya watu wenye ulemavu. Kwa upande wa watu wenye ulemavu, serikali imefanya mambo makubwa sana na inaendelea kufanya. Changamoto ilikuwa kubwa kwenye eneo la elimu, shule zile. Kwa hiyo serikali imeona kwamba kuwe kwenye kila kanda kuwe kuna shule hizi za watu wenye ulemavu. Lakini pia nimekuwa nikipokea simu, unakuta mzazi hajui ampeleke wapi mtoto wake. Mtoto wake ana changamoto ya ulemavu lakini hajui ampeleke wapi. Shule tuko nazo, na hasa hapa hapa Dar es Salaam tunazo shule za watoto wenye ulemavu, lakini pia tuna chuo kiko pale Yombo. Mtoto mwenye ulemavu ambaye hakupata nafasi ya kuendelea na elimu ya juu lakini ana uwezo wa kufanya chochote. Ndugu zangu, niwaambie kwamba mtu mwenye ulemavu yoyote ana uwezo wa kufanya kitu chochote. Hata wale ambao tunawaona kwamba wana upungufu kidogo wa akili, walemavu wa akili wanaweza kufanya. Chuo kiko pale Yombo, wanafanya vitu vizuri na vitu vikubwa. Kwa hiyo tukiwa kama viongozi, tunapomuona mtoto wa jinsi hiyo, hebu tujaribu kushauri mama fulani, huyu mtoto anaweza akafanya kitu fulani, kwa sababu leo mzazi upo, kesho haupo. Unamwacha katika mazingira gani? Mtu mwenye ulemavu lazima mzazi ama jamii imjengee mazingira ya kujitegemea, hata kama wale walezi ama wazazi wanakuwa hawapo. Kwa hiyo niwaombe sana, mkiwa kama viongozi, mkikutana na changamoto kama hizo, muwe na majibu ya kuwaambia kwamba shule zipo, lakini pia vyuo vipo. Hapa hapa kuna shule iko pale ya Uhuru, kuna Uhuru mchanganyiko pale, lakini pia kuna shule nyingine iko pale Jeshi la Wokovu. Zote hizo ni shule za watoto wenye ulemavu. Lakini pia vyuo kama nilivyosema, kile chuo cha pale Yombo kinafundisha ulemavu wa aina zote, hata wale walemavu wa akili wanafundishwa kazi za mikono. Na uzuri wa wenzetu wale walemavu wa akili, yani ukimwelekeza kitu ni anakishika, hata wewe mwenyewe huwezi kushika. Nilienda pale nilimshangaa Mungu maajabu yake. Yaani mtu anatengeneza kitu kwa mikono yake, si kama ni ua analianza mwanzo na linapendeza kabisa. Kwa hiyo asiwepo mtu wa kuachwa nyuma, kila mtu awe na nafasi kwenye eneo lake. Lakini pia sambamba na hilo, mama zangu, kwa upande wa kundi la watu wenye ulemavu, mafuta yanatolewa, mafuta ya watu wenye ualbino. Lakini pia sambamba na hilo, serikali imekuwa ikinunua vifaa vya kufundishia na kujifunzia. Kwa hiyo mambo ni mengi. Na mimi nikiwa kama mbunge ambaye mlinituma kwenye hilo eneo, nimekuwa nikisimamia kweli kweli na kuishauri serikali kweli kweli. Na niendelee kuishukuru serikali kwamba kila ambacho tunakuwa tunakishauri basi imekuwa ikilibeba kama changamoto na kwenda kuifanyia kazi. Lakini sambamba na hilo pia naishukuru serikali. Niliweza kushauri kwamba kuwe kuna vyumba maalum vya kujifungulia wanawake wenye ulemavu. Mwanamke mwenye ulemavu yote anapokuwa anajifungua anahitaji usiri. Lakini kwa sisi watu wenye ulemavu tunahitaji usiri zaidi. Lakini pia tunahitaji miundombinu ambayo ni mizuri zaidi. Naishukuru serikali imelipokea hilo wazo na vyumba baadhi ya hospitali zimeshaanza kutengwa. Nashukuru pale Benjamin Mkapa, na mimi mwenyewe nilishiriki kwenda kutoa kitanda cha kujifungulia wanawake wenye ulemavu.
Kwa hiyo Benjamin Mkapa kuna chumba pale, lakini pia Buguruni. Damari ya mkatibu, tulipeleka kitanda pale wapi? Ni Buguruni? Mnyamani. Buguruni Mnyamani pia. Niliweza kupeleka kitanda cha kujifungulia wanawake wenye ulemavu nikiwa na viongozi wa kata ya Buguruni. Sijui ni nani tena alikuwepo, katibu, si mwenyekiti, kama viongozi, maana mikopo inaanzia kwenye kata. Kwa hiyo pia tuendelee kuwahamasisha, lakini pia kuendelea kuwajengea uwezo kabla ya kuchukua ile mikopo, maana mikopo ile inatakiwa irudishwe. Wasione kwamba labda ile mikopo ni mikopo ya bure. Hapana, inatakiwa mtu achukue, afanyie kazi, aweze kuirudisha. Kwa hiyo pia tuendelee kuwasaidia watu wenye ulemavu, lakini pia na wanawake wenzetu. Yaani mtu asichukue mkopo kwa ajili ya kwenda kufanyia vitu vingine. Ndio pale kuna kipindi sasa, ilikuwa ni mwaka 2022, 21, wakati tunaanza sasa kufuatilia urejeshwaji. Mtu anakwambia, sasa hata mimi unanidai. Ni mkopo, sio kama hata mimi. Kwa hiyo kuna changamoto kwenye marejesho. Kwa hiyo tuendelee kuwaambia kwamba kabla mtu hajachukua mkopo aweze kuangalia kwamba ni kitu gani anaenda kufanyia na huo mkopo. Lakini pia ndugu zangu, wa mama wangu wapendwa sana, uchaguzi uko mbele yetu, tuendelee kuhamasisha wanawake wenzetu wajitokeze kwenye nafasi mbalimbali ambazo zinaenda kugombewa hivi punde, lakini pia tuwahamasishe wajiandikishe, sio tu kujiandikisha, lakini pia siku ya kura watoke wakapige kura, kwa sababu mimi nikisema mwenyekiti Neema ataenda kupiga, hata mimi nisipoenda mheshimiwa nani mwenyekiti Neema ataenda, na mwenyekiti naye atasema katibu ataenda. Mwisho wa siku tunajikuta kwamba zile kura ambazo zilipaswa kwenda kwa watu wetu zinapungua, ama watu wetu wanakosa ushindi kwa sababu hatukuwa tumejitokeza. Kwa hiyo ni jambo la muhimu kwamba tuendelee kuhamasishana kuhakikisha kwamba uchaguzi unaenda vizuri, lakini watu wengi wanajitokeza katika kuhakikisha kwamba uchaguzi unafanyika. Ndani ya mkoa wetu wa Dar es Salaam maendeleo yanaonekana. Ni mkoa ambao umependelewa, ni mkoa ambao fedha nyingi zimeletwa, kila mahali ni heka heka. Mimi nimekuwa nikisema ni mkoa wa heka heka. Mama ana heka heka kila kona ya mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo kiukweli mama anastahili kuendelea kupewa maua yake na kuombewa. Nimepanda SGR juzi, jamani. Yaani ni maajabu tu. Tunapita kwenye mahandaki, unauliza hivi huu mwamba mpaka ukatobolewa, mpaka treni iweze kupita hapo katikati, ni hela ngapi zimetumika? Kwa kweli mama anapambana. Anapambana sana. Tuendelee kumwombea na tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu kwamba aendelee kumpa maarifa zaidi na zaidi ya kuliongoza taifa letu. Nimeanzia wilaya ya Ilala, kesho nitaenda Kinondoni na Ubungo, lakini pia tarehe 7 nitahitimisha Kigamboni na Temeke. Lengo la kutoa viti hivi, ninafahamu kwamba tunaelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, lakini pia uchaguzi mkuu mwakani. Kwa hiyo nimefanya hiki kidogo kwenye makata ili kiweze kusaidia kama kitendea kazi kwa ajili ya wajumbe, lakini pia mtu yoyote anayefika kwenye ofisi ya kata asipate tabu namna ya kukaa. Kwa sababu sasa hivi shughuli ni nyingi kama mnavyofahamu, kuna kuandikisha, kuna kuchukua fomu, watu watapita kuchukua fomu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nimetoa viti hivi ili viweze kusaidia jumuiya ya UWT kwenye ngazi ya kata. Wito wangu ni kwamba kama ambavyo nimezungumza pale ndani ni kwamba viongozi wangu hawa ninawaomba kwamba waendelee kuhamasisha watu wajiandikishe kwenye daftari, lakini pia wajitokeze kwa wingi kwenye kujiandikisha kwanza, lakini pia hata wakati ule wa uchaguzi pia waendelee kuhamasishwa kwamba waweze kujitokeza. Lakini pia nimeweza kuwaomba kwamba waendelee kuyatangaza yale mema ambayo yamefanywa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ambayo yanafahamika kwa kila mmoja. Lakini binadamu tumekuwa tukijisahaulisha. Kwa yule ambaye anasahau, tusichoke, tuendelee kumkumbusha kwamba Mheshimiwa Rais amefanya 1, 2, 3, 4. Huo ndio ulikuwa wito wangu. Asante.
Naitwa Mwanaidi Bakari, katibu wa UWT kata ya Jangwani. Kwa niaba ya viongozi wenzangu wa wilaya Ilala UWT, tunamshukuru sana Mheshimiwa Likupa kwa kutukabidhi leo viti hivi tena kutusaidia katika vikao vyetu vya utendaji katika kata zetu. Kwa hiyo tunamshukuru sana, Mungu ambariki sana, asante sana mama yetu.
Kwa majina naitwa Neli Gondwe, mimi ni mwenyekiti wa UWT kata Upanga Mashariki. Kipekee nachukua nafasi hii kumshukuru Mheshimiwa Ikupa Kwa viti hivi alivyotuletea kwenye kata zetu kwa ajili ya kwenda kutekeleza uchaguzi ambao unategemewa kufanya ili wajumbe wetu au wananchi wetu wanaokuja kujiandikisha wasipate shida mahali pa kukaa. Tunashukuru sana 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 na kazi iendelee. UWT imara.
Wito wangu mimi katika kuelekea kwenye uandikishaji wa daftari ambalo litaanza mwezi wa 10 mwanzoni kabisa, wito wangu mimi kwa viongozi wangu ni kwenda kujikita kutoa hamasa kwenye makata, kwenye matawi. Kama tujuavyo, wilaya Ilala tuna majimbo matatu, lakini katika wilaya hii tuna jimbo moja ambalo ndio jimbo kubwa na ndio lenye wananchi wengi Tanzania nzima, ni jimbo la Ukonga. Kwa hiyo sisi kama viongozi, iko mipango mikakati ya kwenda kuwafikia viongozi wenzetu wa ngazi za chini, lakini pia kufikia makundi maalum, kina mamalishe, wasusi, kwa ujumla niseme makundi maalum, kwenda kuwafikia, kuwahamasisha wajitokeze kwa wingi kwenye kujiandikisha katika daftari lile la makazi. Oye, mbona kinyonge? CCM oye! Mheshimiwa Ikupa oye! Mama Samia oye! Mheshimiwa Mbunge, kwa niaba ya baraza letu hili la UWT la Ilala pamoja na kamati yangu ya utekelezaji, tunakushukuru sana zaidi ya sana kwa kutukumbuka hasa katika kipindi hiki tunakoelekea kwenye chaguzi za serikali za mitaa. Umeona ni namna gani tutakavyoenda kusafa kutafuta kura za CCM, namna gani ambavyo ofisi zetu za kwenye makata zitakuwa bize, na kama tunavyojua kwenye ofisi zetu kweli tuna upungufu wa vitendea kazi, uongo kweli? Lakini leo umeguswa, umewiwa walau kwa kidogo ulichojaliwa kutukumbuka kwa kutuletea walau viti 10 10. Ulikuwa una uwezo wa kupita nyuma nyuma kutoa bahasha kwa ajili ya kujitengenezea mazingira yako ya baadaye, lakini ukasema sijatumwa kwa ajili ya kupita vichochoroni, nimetumwa kwa ajili ya kuwakilisha wanawake. Lakini itoshe kwamba wewe ni mbunge kupitia kundi la walemavu, lakini sisi ndo tuliokupa dhamana hiyo. Ukaona si vyema urudi kwa wale waliokupa dhamana hiyo kwa kutushika mkono, kwa kutugawia vitendea kazi. Mheshimiwa mbunge, sisi tunakushukuru sana, lakini tuendelee kukupongeza kwa moyo wa dhati kwa kuendelea kugusa kundi kubwa la wanawake walemavu. Jamani, wote tumesikia hapa Mheshimiwa mbunge namna alivyogusa kwenye makata yetu. Huyu ni mbunge wa kitaifa, anaoperate Tanzania nzima, lakini kila akienda akirudi anakumbuka nyumbani. Ametukumbuka nyumbani kwa mambo mengi, hususani wanawake walemavu, hasa hasa kwenye miundombinu ya afya. Mheshimiwa mbunge, unaupiga mwingi sana. Tunakushukuru sana kwa kutukumbuka wanawake ambao wenzetu ni walemavu katika sekta ya afya, lakini pia kwa kuendelea kuisemea yale mazuri ambayo yanofanywa na rais wetu wa Tanzania, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa kweli mama anaupiga mwingi. Mheshimiwa mbunge, kama unavyosema ulipita kwenye maandaki, lakini na sisi mimi pamoja na baraza langu hili tulipata kwenda kushuhudia utekelezaji mkubwa wa SGR ambao kwa Afrika nzima, jamani, huu mradi Tanzania sisi ni namba 1. Hilo lipo wazi wala halipingiki. Kwa hiyo Mheshimiwa mbunge, sisi tunakutuma utupelekee salamu zetu kwa Mheshimiwa Rais. Tunampenda sana na tunafanya kazi asubuhi mchana kuhakikisha mwaka huu tunapata mitaa yote tulioikuta, hakitaachwa hata kitu kimoja, yote tutaikomba, na 2025 kura zetu zote zitaenda kwenye Chama cha Mapinduzi. Lakini nichukue nafasi hii, ndugu viongozi, Kuendelea kuwahamasisha, tuwahamasishe wenzetu kwenye makata, kwenye matawi, wajitokeze kwa wingi kujiandikisha kwenye daftari. Tunaelewana jamani? Tutumie fursa hii, tusisubirie tu tuitane kwenye vikao vyetu, tuendelee kutoa hamasa watu watoke kujiandikisha kwa wingi.